Endelea.
Mitume wetu wengine,
Mitume wetu Mungu anasema, endelea.
na tukamfuatisha Isa bin Maryam
Na tukamfuatisha Isa bin Maryam
na tukampa Injili
na tukampa Isa Injili. Asante. Akasema Qur'ani inasema Injili, ndiyo imetaja Injili, lakini Injili gani? Injili gani? Tunauliza Qur'an. Mpe ule huyo alikuwa hapa, pasta huyo. Unajua kusoma Kiswahili?
Najua kusoma.
Haya, nisomee hiyo Qur'an. Ula ndugu yetu ametoa maandiko mengi katika Qur'an. Unajua, you can go into the classroom and you tell me you are graduate, but what you got from the graduate, from the class is minus. Hakuna mtu wala hakuna Muislamu aliyesema ya kwamba Taurati hakupewa Musa wala Injili hakupewa Isa wala Zaburi hakupewa nani? Daudi. Mwenyezi Mungu ametuamrisha Qur'ani sura ya 2 aya 285, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi
wa kutubi wa rusuli.
wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusul. Hakuna Muislamu umesimama hapa aya zote umetoa ni ya kutusaidia sisi Waislamu. Sasa akasema hakuna aya katika Qur'ani ambayo inasema Injili imeharibiwa na Taurati imeharibiwa. Leo tunakupea, hakuna stori mingi. Andiko yote uliotoa haina matatizo kwetu. Sura ya 3 aya 33 umesema tusome. Aya hiyo hata haizungumzi juu ya Injili. Sura ya 3 Suratul Al-Imran aya 33, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un. Anatoa aya ambao ni out of context, out of topic. Akatoa Qur'ani tena sura ya 3, nilikuwa nakaa hapa hapa iko disi. Akasoma Qur'ani akasema sura ya 3 aya 35. Narekodiwa hapa hapa, sura ya 3 aya 35 akatoa
45 ilikuwa 45 na 65 na 65
45. 45 hata haiongei kuhusu habari ya nani? Habari ya Taurati wala Injili. 45 inazungumza kwa kuzaliwa kwake Isa ibn Maryam.
Maryam na 48
48 ni ile vitu ambayo Isa bin Maryam atafanya, hata haizungumzi juu ya Injili wala Taurati. Ndipo unateremka inakuja 49, rasulan ila bani Israil.
Israeli
Yaani umekaa hapa dakika 15, badala ya utusomeshe unatusaidia. Akakuja akatoa, sitaki kuenda zaidi, akatoa Qur'ani sura 20 na ngapi? 57 27. Hapo ndipo iko kizaazaa sasa. Suratul Hadid. Naona meza imejaa. Maanta wa maalintii alfarhi udib dhaqan udib dhaqan udib dhaqan ya muslimina sasa lo socdo saas miya. Haya, twende soma
57
57 27. No.
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim,
Idrisa, peleka hiyo baruani huko pia. Aha.
kisha tukawafautisha nyuma yao mitume,
Ndio tukamfuatisha nyuma yao. Swahili kama warere.
kisha
Tukamfuatisha.
Nyuma yao
Isa bin Maryam. Endelea.
mitume wetu wengine,
Mitume wetu Mungu anasema. Endelea.
na tukamfuatisha Isa bin Maryam
Na tukamfuatisha Isa bin Maryam
na tukampa Injili.
na tukampa Isa Injili. Asante. Akasema Qur'ani inasema Injili, ndiyo imetaja Injili, lakini Injili gani? Injili gani? Tunauliza Qur'an. Mpe ule huyo alikuwa hapa, pasta huyo. Unajua kusoma Kiswahili?
Najua kusoma.
Aya, nisomee hiyo Qur'ani. Mimi sina tabu. Wewe uliuliza wapi andiko Injili iliharibiwa? Wewe soma sasa. Nisomee hapo baruani.
Nisome tafsiri.
Alafu siko ndani ya Qur'an. Si usome imeandikwa, utaniambia baadaye. Asoma ile iko ndani.
Huwa siamini the commentaries.
Ha? Hiyo ni shauri yako, hata mimi siaminiki shetani.
Siamini tafsiri sana. Imeandikwa na wanadamu.
Basi hakuna tabu, lakini soma tu.
Lakini kitabu si wasi, Bwana Ibrahim.
Andika tu, wewe soma tu, haina tabu. Si iko ndani. Waingereza wanasema if you cannot overcome an obstacle, avoid it. Amenielewa? Si usome.
Haya, wacha nisome tafsiri yenu.
Ala, kwani mic imekuwa moto?
Nasema tafsiri yenyewe sio maandiko.
Endelea. Endelea.
Hii tafsiri inasema Injili aliyofunuliwa Nabii Isa na Mwenyezi Mungu sio hizi zinazoitwa Injili za Mathayo, zinazoitwa Injili za Marko, Luka na Yohana, ziliomo katika Biblia.
Ah. Aha. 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 Sio nini? Kwa hivyo injili aliyopewa Yesu, Qur'ani inasema sio ile iko wapi?
Sio Qur'an imesema.
Hiyo unasoma nini?
Tafsiri.
Inasema ni iko wapi?
Tafsiri imeongezwa hapa chini, haikufunuliwa hii.
Iko wapi? Wapi? Wapi hapo?
Hiyo sio ufunuo huu.
Wapi?
Qur'an kitabu
Aya, mpe mic tena. Aya ingine. Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara, aya 121. Mimi naenda tu game short. Wewe ulisema wakati ulikuwa hapo ulikuwa unajigamba. Wapi haya yote? Iwe nini katika Qur'ani? Injili yae ya haikuharibiwa. Wewe tutakupa dose mpaka uchanganyikiwe. 2 aya 121.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, wale tuliowapa kitabu
Naam. Wale tuliowapa kitabu wakakisoma.
wakakisoma kama ipasavyo kusomwa, hao
Aha. Aha.
ndio kweli wanakiamini, na wanaokikataa basi hao ndio wenye kuhasiri.
Unasoma gani? Soma Farsi, peleka. Chukua hii. 1:21 Farsi.
2:21 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala katika ahlul kitab
Aha. Wale katika Ahlul Kitab,
tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi.
wale waliopewa Taurati, Injili na Zaburi. Subiri kidogo, mpe mic huyo. Anasoma Korani ama anasoma ingine?
anasoma another version ya Quran.
Mpe mic sasa. Unajua Kiingereza, English is another problem. We are not here for jokes. Kama wewe unacheza, jana uliniambia nilete vitabu, hebu fungua ibada. Unanifanyisha kazi ya kanisa. Lete hapa. Uliniambia nilete vitabu zile ambazo za Kihibro. Nimeleta ndio hii. Hii inaitwa Tanakh. This one. Mimi sio maskini wa vitabu. 2019, 1997 wakati wa El Nino Kenya, mimi nilikuwa napiga dawa barabarani. Na nielewa baba. Hii inaitwa Tanakh. Inaanza kulia kwenda kushoto Kihibro. Start from right going leftward. Hapa Isaya 9:6 ile tulikuwa tunasoma jana, hapa inazungumza mambo mengine. Umehepa leo, ningekupiga manyundo ukashangae. Shika hapa. Naomba hiyo tafsiri ya Farsi ya Baruani, soma hiyo tafsiri wewe kijana.
Wewe kijana soma Qur'ani 57:27 tafsiri.
57:27,
Ndio, nimuoneshe kitu. Ndio.
57:27 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha. Ndio.
Na bila shaka na tena
Nabii pale chini Injili aliyopewa na
Injili aliyofunuliwa Nabii Isa alayhi salam na Mwenyezi Mungu sio hizo zinazoitwa Injili za Mathayo, Injili za Marko, Injili za Luka, Injili za Yohana zilizomo katika Biblia.
ndio. Ah. Aha. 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 Ndio. Maendelea. Aha.
Injili hizo zinaambiwa kuwa zimeandikwa na hao waliotajwa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Ah. Ah. Aha. Inasemekana hao kina Mathayo ndio waliandika kwa Roho Mtakatifu. Aha.
Nafsi ya tatu ya uungu
Nafsi ya tatu ya uungu. Aha.
kama anavyoamini Wakristo.
Kama wanavyoamini Wakristo. Maliza.
Lakini kwa hakika wataalam wachunguzi wa Biblia
Lakini kwa hakika wataalam wachunguzi wa Biblia,
wanakubaliana kuwa watungaji wake hasa hawajulikani kweli.
aha, aha, hawajulikani kweli. Watungaji wa Biblia hawajulikani. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. We, kofia yako ni kama yangu, ni yangu hiyo.
Sio yako.
We soma sasa.
Yajulikana kuwa ziliandikwa kwa miaka mingi baada ya Nabii Isa alayhi salam na baada ya kufa wanafunzi wake wote juu ya Injili nne zilizochaguliwa kutiwa katika Biblia na wakuu wa kanisa katika karne ya 4 baada ya Yesu.
Ah. Aha. Endelea. Aha. Aha. Ndio. Endelea.
Zilikuwapo na nyingine zingalipo, nyingine ambazo kanisa la hivi sasa halizikubali.
Aha. Ah. Eh. Kanisa la hivi sasa halizikubali.
Kwa mfano wake ni kama Injili ya Barnaba
Aha. Ngoja kwanza. Hiyo nini? Injili ya nani? Mpe mic huyo. Injili ya nani?
Nasema Barnaba.
Mpe mic amalize.
na ya Tomaso na ya Tomasi
Aha. Inaitwa The Infinite Gospel of Thomas.
na ya Uzawa.
Na ya Uzara pamoja. Hii inabeba vitabu 16 ambayo inaitwa The Dead Sea Scrolls, the Gospels according to the people who wrote the gospel. Leo umekula manyundwa. Kubebesha vitabu.